Yes, of course, another time, another day kwenye E-News ya EastAfricaTV unapata zile habari zote za burudani na za kuburudika from your favorite E-News show, E-News EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy guys, sorry baby. Oh my God, I miss you guys. I hope nyie pia mmenimiss kama kawaida yetu, right? Bado tunaendelea kukumbusha kucheza Tatu Mzuka. Mimi nilipata ukwanja mrefu sana wa Tatu Mzuka, ndio maana mkawa mnioni nini.
Yeah, man.
Nimekaa na kula tu mambo yangu.
She's back right now, of course, kupitia Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania, kama kawaida yetu kwenye mikoa yetu tunacheza mara nyingi uwezavyo, wakati huu E-News ikiwa hewani, kwa sababu tunacheza, mimi nacheza, Suzan cheza, na wewe pia unacheza Tatu Mzuka muda kama huu.
Yeah.
Hii ndio time bora zaidi ya wewe kubahatisha kupitia namba zako tatu za ukweli unazoziaminia. Unaanza na kuchagua option kupitia Vodacom ni M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo unalipa kupitia kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV na kwenda kuanza na shilingi 500. Cheza mara nyingi uwezavyo, thubutu mara nyingi uwezavyo. Ndani ya masaa 24 unaweza ukashinda mara 24. Washindi 2000 kila baada ya lisali moja. Lazima utakuwa miongoni mwa hawa watu 2000. Karibu sana, hii ni E-News ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam.
Mimi naitwa Suzy guys, sorry baby.
Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Yusuf Mlela ana majibu kwa Steve Nyerere baada ya kauli ya Steve Nyerere kuwa wanaenda kupiga picha tu hospitalini na Mzee Majuto hawachangii matibabu yake.
Anataka labda kuonekana hili swala ni la kwake yeye. Hapana, hili swala ni la kwetu wote.
Lakini pia Feruz amefunguka yale mambo ambayo alituficha director Kilonzo
Muamala mimi nilishamrekebisha, sema mwenyewe tu dogo kama alikuwa anataka kuleta mazingira fulani ya kuvimba.
kwenye E-News ya EastAfricaTV. Hizo story leo tunazo kwenye KKM.
Kutoka katika mitandao Ali Kiba.
Yes, Alikiba is back again, of course, baada ya kufunga ndoa hivi karibuni. Beautiful woman, Amina.
Yeah, man.
We gotta give a shout out kwa Alikiba. We gotta give a shout out pia kwa Abdu Kiba kwa kufunga ndoa.
Man, yeah.
Alikiba kupitia IG yake amesema wimbo wa Ommy Dimpoz featuring Shay Shay kutoka Nigeria ukifikisha tu viewers milioni 3 basi naye analiamsha dude.
Oh, yeah. Lakini tukumbuke kwamba Alikiba aliwahi kutuahidi kwamba Seduce Me ikifikisha watu viewers milioni 10 basi ataliamsha dude, na mpaka sasa hivi Sam, Seduce Me imefikisha watu milioni 9.
Ya milioni 9 na laki 4 ndo viewers ambao wapo kwenye video ya Seduce Me ya Alikiba. Of course, dau ambalo amelitoa sasa hivi baada ya kuona labda muda wote huu imeshindwa kufikisha viewers milioni 10, ametoa dau lingine tena kwa mashabiki wa Ommy Dimpoz na kwa mashabiki wake pia wa Alikiba kwamba wakiweza kufanikiwa kuitazama video ya Ommy Dimpoz na kufikisha viewers milioni 3 analiamsha dude.
Oh yeah. Oh yeah.
So ni kazi ya mashabiki sasa hivi wa Ommy na wa Alikiba kuanguka kwenye video ya Ommy kuhakikisha kwamba inafikisha viewers milioni 3 ndani ya huu mwezi wa 5 ili mwezi wa 6 tarehe 1 naliamsha dude kaza chaga.
Dude.
What's up? Yes, bana tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy guys, sorry baby, na sasa hivi ni time ya story ya town, na leo bana tuko na mtu mzima Yusuf Mlela, mmoja kati ya wasanii wa filamu nchini Tanzania, right?
Yes, Yusuf Mlela alisikia vizuri sana ile kauli ya Steve Nyerere eti kwamba mastaa wa Bongo Movie wanaenda kumsalimia Mzee Majuto hospitalini. Jambo zuri. Wanapiga naye picha. Jambo zuri.
Jambo zuri pia, yeah.
Hasa pale kuna mfuko wa kumchangia matibabu Mzee Majuto.
Kwa hiyo watu wanaenda pale wanapiga naye picha
Umeona bana? Sasa watu wanaenda kupiga naye picha pale hawachangii chochote. Mwisho wa siku picha zao zina trend online kwamba wameenda kumsalimia Mzee Majuto na labda wamechangia, kumbe hawajachangia. Hilo likamgusa Steve Nyerere ambaye yeye akati anaenda kwa Mzee Majuto pia alienda na waandishi wa habari.
kama kawaida.
But anyway, baada ya hiyo kauli ya Steve Nyerere, Yusuf Mlela akawa na majibu kwa Steve.
Steve Nyerere ni Steve Nyerere. Yeye kauli yake labda yeye kwa uonevu wake au maybe labda yeye binafsi ndio anataka labda kuonekana hili swala ni la kwake yeye. Hapana, hili swala ni la kwetu wote. Sasa sijajua yeye mwenyewe alimaanisha nini. Unajua siwezi mimi kukaa kuanza kurumbana na Steve Nyerere. Umeona, na vitu vingi sana vya kufanya, lakini mimi nilifanya kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya mzee. Mimi nilifanya kwa mzee na mzee mwenyewe amelipokea, kwa sababu licha ya hivyo mimi mzee Majuto nafahamiana naye tofauti na sanaa. Umeona, kuna connection na mamangu, unajua eh? Kwa hiyo yani ni haki yangu mimi kwenda pale na kumjulia hali. Kwa sasa kama yeye amelichukulia kivingine sio shida, yeye ni haki yake tu, kwa sababu yeye ni Steve Nyerere na mimi ni Yusuf Mlela.
So sio kesi. Umeona eh? Yeah.
Sawa, tunashukuru na taarifa ambazo ninazo, mzee amefanikiwa kwenda India. Unadhani msaada alikuwa anaohitaji mzee Majuto na kazi ambazo amezifanya na kuonesha Watanzania kwamba hana uwezo wa kusafiri mpaka watu watumie nguvu zao kumsaidia, unadhani ni sahihi kwa msanii mkubwa kama yeye na ni mkongwe pia?
Kiukweli si sahihi kwa sababu inaonyesha jinsi gani sisi tulivyokuwa bado tuko chini kisanaa, unajua eh? Kiukweli, na hilo ni jambo ambalo kama serikali inatakiwa litie mkono mkubwa, kwa sababu ukiangalia wasanii tunafanya kazi kubwa kama hivyo. Majuto tunamfahamu miaka mingi sana. Kwa yeye kuomba msaada vile inakuwa kama ni udhalilishaji, na hii ni funzo kwa sisi wengine ambao tupo na bado tupo katika game na bado umri unaturuhusu sasa hivi. Kwangu mimi nimechukulia kama changamoto na kwa ajili ya kujipanga baadaye na mimi itakuwaje hatima yangu. Mimi mwenyewe pia ni binadamu. Kwa hiyo serikali watuangalie sisi wasanii na watie mikono yao ili aibu kama hizi zisitukute, kwa sababu kufanya wao ni kusimamia tu kazi zetu na kurasimisha sanaa ikajulikana kikatiba. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa na sisi wasanii tunaheshimika na tutaingiza vipato vile ambavyo sisi tunastahili. Yeah.
Sawa, lako la mwisho unapenda kuiambia nini EastAfricaTV, ENEWS na mipango yako pia ya mwaka huu? Na tumekuona kimya kidogo na hakuna movie yoyote ambayo umeingiza sokoni. Tutegemee nini?
Kwanza asante sana ENEWS kwa kuja kunipa shavu kama hivi, mmekuja mnanioji. I really appreciate East Africa na Channel 5 kwa ujumla. Mimi naweza kusema mimi kama Mlela na Mlela Production, mimi nilikuwa Kenya sasa hivi. Nilikuwa Kenya kule, nilikuwa nafanya project ambayo ilikuwa inarushwa na television hapa Tanzania, lakini nishamaliza kwa sasa. Na sasa hivi mimi nimerudi na nina production yangu kama Mlela Production, na ofisi yangu niko na maandalizi ya kuifungua sasa hivi, inapatikana Bunju. Kwa hiyo soon tu nita introduce ofisi yangu na kazi zangu zitakuja, kwa sababu sasa hivi na mpango wa kushoot ma series, kwa sababu vifaa ninavyo na uwezo wa kufanya upo. Kwa hiyo sio tatizo tena, na hichi ni kipindi sasa cha wasanii chipukizi kuja kuonyesha vipaji vyao kupitia Mlela Production. Karibu.
Asante.
Vipi kwema? Mbona asubuhi asubuhi?
Ndugu yangu, huko sio kwema, ndio maana nimedamka mapema ili ni kuwahi kabla hujatoka.
Kuna nini tena?
Habari sio njema, sio njema kabisa, kwa sababu yule mwekezaji ameharibu kila kitu.
Yes, of course, baada ya Ray C kuwashauri wasanii wa kongwe mwaka jana kuto ku give up na kurudi na kujituma zaidi wawezavyo hizi kuweza kuwapiku wakina Nedy Music
Ehe, kina Nandy.
kina Nandy, Ferooz alirudi na ngoma inaitwa Najaribu na ikawa confirmed kwamba ana ngoma zingine kali tu zinakuja anytime soon.
Oh yeah?
Tulizungumza na director Kilonzo kuhusiana na kazi za Ferooz, lakini pia tumezungumza right now na Ferooz baada ya kusikia kwamba walitofautiana hapa kati, ndio maana ikasemekana kwamba kuna kazi kibao tu ziko kabatini kwa director Kilonzo na hazitoki, na ni video kali tu za Ferooz.
Yeye na director wake. Okay, kwa
Tumezungumza na Ferooz na amenyosha maelezo ni kitu gani ambacho kiliendelea na kwa sasa hivi kinaendelea kati yake na Kilonzo.
Vitu vinatokea kama hivyo kwenye game nini, alafu unajua sasa hivi game limebadilika tofauti na zamani, unajua zile. Kwa hiyo mdogo wangu naye kidogo naona kama alitaka kuleta mazingira fulani kama ya kuvimba hivi nini, si unajua zile. Kashapiga vichupa kadhaa, vichupa kama sasa hivi unaona Kilonzo anaenda hewani kila muda nini, anaruka, si unajua zile, kwa naye ile kaanza kuniletea mazingira fulani, si unajua. Lakini so issue yani imagination nini, tumekaa chini, si unajua zile. Ya tumesolve ile swala, mambo yapo fresh sasa hivi, ameshanipa vichupa vyangu, kwa hiyo washabiki wangu wakae tayari anytime, yani soon as possible na kuja kuachia sasa zile kazi ambazo zilikuwa zikisubiriwa.
Sababu ambazo zinazungumzwa zilizopelekea labda Kilonzo kuzuia video zako ni kwamba kuna muamara kwa hujaisha hapo na mzee baba kama kwa anataka kumletea utemi hivi bwana mdogo.
Hamna masuala ya muamala, yani ni kwamba yani muamala mimi nilishamrekebisha, sema mwenyewe tu dogo kama alikuwa anataka kuleta mazingira fulani ya kuvimba, si unajua, na labda sababu tu nini, unajua mimi siwezi kumletea utembo ule mdogo wangu, unajua tayari nishafanya kazi kama hivyo na najua ni misingi ya kazi ilivyo, umeona. Lakini yani hivyo, yani kwamba masuala hata tayari tumeshayamaliza sasa hivi, yani watu wasubirie tu kazi yani.
Ukisema umemaliza ni kwamba na mashtaka yaliyoenda polisi tunasikia obey watu kama mlisogezana hivi. Kesi imefutwa na huko.
Kesi tulishaifuta, tumeshafuta kesi nini, yani masuala yameisha yani kwa kifupi. Ndio maana sometimes watu wanasema yani tuachane yalopita tugange yanayokuja au vipi bwana. Kwa hiyo yalopita si ndwele, Tunafuata na mbele yanayokuja. Kwa hiyo yani tuachane na masuala. Kifupi kesi imeshaisha, mimi na Kilonzo sasa hivi yani tupo poa kabisa, hakuna tofauti yoyote, kazi zinaendelea.
Tutegemee lini tunaona video zako kwenye TV, kwenye EastAfricaTV, na unatuambia ameshakukabidhi kazi zako?
Yeah, yani soon tu unajua kama hivyo unavyoona nilivyoongea ni kwamba kidogo kuna hiyo conflict ilikuwepo hapo katikati, kwa kuna mambo yaliingiliana, kwa hiyo ni kukaa tu chini na uongozi wangu na timu yangu ya Imagination na kina Mocco Genius, wakina Satino, muona kina Sentano Starboy. Kwa hiyo hivyo yani tutaamua anytime tunaachia kazi, sababu kazi zipo, yani cha kufanya ni kuachia tu.
Vipi mwezi huu wa 5 utaisha?
Sidhani mwezi wa 5 hauwezi kuisha, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuisha mwezi wa 5. Yani nawahakikishia washabiki wangu.
Na mara mwisho tulikusikia unakuja na joint, tulisikia unakuja na kundi. Nalo kundi lako limeishia wapi?
Ya kundi langu ndo hivyo, kama yani kundi langu ulipo Wabeshi, Wabeshi kama Wabeshi, na tuna plan kubwa vile vile, ni mwaka huu tunategemea ku release kazi za Wabeshi. Kwa hiyo washabiki pia wakae tayari kuwasikia Wabeshi kama tulivyoongelea mwanzo. Yani hatuongee maneno mengi sana, lakini Wabeshi wanakuja yani kwa moto mkali sana, yani hatari undergrounds ambao wanakuja ku take over game.
Huenda unapata raha kupona wao unanirusha roho, mimi umenisahau, ungesema kama sikufai roho. Unadatishwa na vibenteni, mimi unaniona sakara, unaniona bwege mtozende kionsha kwa tambara.
Yes, bana, kupitia ENEWS ya EastAfricaTV leo kwenye Cheche tuko na fundi cherehani Jacqueline Wolper na kauli yake kuhusiana na Bongo Movie kupoteza love kabisa katika wasanii wake.
Hey, hey.
Wasanii wake anasema msanii anapofanya kosa huwa wasanii wote wanaangukia na kumlaumu huyo msanii badala ya kujaribu kumrekebisha ili mambo yaende sawa. Basi mwisho wa siku wote wanachorana tu kwenye interviews. Well, tumeingia mtaani, tumezungumza na mashabiki ambao wanapenda kuzinunua na kuzitazama hizi filamu kutoka Tanzania. Wao wanazungumziaje love ambayo ipo katika wasanii wa filamu Tanzania leo kwenye Cheche?
Wasanii wenyewe kama wenyewe hawapendani, hawakubaliani, hawajishushi, na ndicho kinachowafanya asilimia kubwa Bongo watu hawatoki.
Wapendane, waishi vizuri, kuwekana matabaka sio poa. Mtu amekosea, unamfahamu alipo, una namba zake, unamcheki tu, unamwambia 1 2 3.
Kuto kupendana haipendezi, kwa sababu wote natakiwa mfanye kitu kimoja, na mnapokuwa nyie mpendani, hata sisi tunawatazama, tutajenga matabaka.
Tunaangalia baadhi ya nchi nyingine tofauti na hii Tanzania, unakuta wasanii wapo wengi sana. Mfano mdogo tu Nigeria, wasanii wapo wengi sana, unakuta kila msanii anashirikiana na mwenzake, awe underground awe star fresh. Ila hapa Bongo wasanii wana roho ya kwa nini sana.
Kwenye mitandao labda unakuta unamwandika mtu fulani kafanya hiki na hiki, fulani kafanya hiki na hiki, inakuwa sio poa. Hata kama ni mimi ndio labda nimekifanya, naweza nikafanya kitu kama mimi nimekosea, kumbe sijakosea, au najiona kwamba niko sawa, lakini mtu akinirekebisha naweza nikajirekebisha.
Mtakapochukiana nyinyi wasanii wenyewe, sisi naye mtatufanya tuwe tuna timu kwamba mimi nampenda fulani, fulani simpendi, kwa sababu ampendi mtu ambaye mimi nampenda mimi.
Light kama wangekuwa wanakubaliana, wanapendana kwa namna moja au nyingine, tungekuwa tuko mbali sana.
Kwa hiyo vizuri mkikaa tu pamoja, wakae pamoja wasanii, waongee, wayajenge vizuri, fresh, sanaa itapendeza.
Bana, asante sana kwako ambao umetazama ENEWS ya EastAfricaTV na umecheza tatu mzuka kwenye muda huu wakati ENEWS ipo hewani. Tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Kupitia Vodacom unalipa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555.
Moja moja moja.
Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, so 884 EATV na kuweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo muda huu wakati ENEWS iko hewani. It's all about tatu mzuka and that's how we roll. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy K Suri baby, biashara sana kwake Maznat Saloon ambayo inapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Guys, look at my face. I'm looking good, gorgeous. Oh my God, ni sehemu moja tu ya kupata muonekano kama huu ambapo ni Maznat Saloon ambayo inapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Oh yeah?
Yeah.
Nini?
So kama vipi, dondoka pale Maznat Urembuliwe nini, upendeze, upodolewe na issue zingine kama hizo.
Nakuona tu. Yeah.
Mazda Saloon, bora zaidi.
Bwana, huyu hapa ameanza kwa kusema yeye anaitwa Hegabella wa Dodoma, anampa hai feti wake, ana marafiki zake wote wa EastAfricaTV ENEWS, atufanye 900 itapendeza. Sawa, dada Zuru Zuru anasema hello five, mimi namwambia hello five, anasema dada yetu mzuri mzuri Sister Suzy, hi. Yeye anaitwa Asnat Mponzi akiwa na dogo lake Amina pande za Moro Town. Anasema anawatumia salamu mama yao kipenzi Mama Irene pande za Ifakara Kionjo. Ujumbe wanampenda sana. Huyu hapa ameanza kwa kusema WhatsApp, anaitwa Mwajuma anatokea Dar es Salaam, anapenda kutoa salamu kwa wote. Hello five.